Ok abi tho, biro bedo mangima. Nadhi neno Nyasaye maneno. An kod geno.
Ah, Lenza.
Sasa ona pesa umenitumia imekulwa na Fuliza.
Kwani pesa Kwani Fuliza imekulwa na Fuliza aje?
Si
Hizo ndio ukora unakuanga nayo.
nilikwambia unitumiange kwa hii line nyingine.
Kwani si ulisema hii ni namba yako, imekulwa aje na Fuliza tena? Sasa ikishakulwa hivyo unafanya aje?
Si unanitumia tena.
Na kutumia tena hiyo namba iko wapi?
Nitumie tu kwa hii ishakulwa sasa sina Fuliza.
Si uweke namba yenye haikuli pesa kwa simu. Mbona unaweka hiyo line?
Si wewe ndo si ungeniuliza nitume wapi? Si watu wanaulizanga nitume wapi?
Nitume wapi kwani utume wapi?
Nitume wapi?
Zinatumia namba ya bibi yangu. Kwani bibi yangu nikimtumia namba?
Si niko na namba mbili.
Nitume wapi zinatuma kwa simu? Unataka nitume wapi aje? Hiyo ukora ndogo ndogo ndio sipendangi.
Nitumie basi niende ni nini?
Na kutumia natoa wapi na hata mimi nimefuliza? Si nimefuliza ikiingia Fuliza mpya. Si ufulize tena.
Siwezi fuliza tena na ijaisha. Imebaki 50 bob.
Si mbona huku niambia hiyo namba sio namba ya Fuliza?
Si unajuanga hiyo nini iko na kwanga na fuliza yawa.
Hii namba yako ya kawaida si inakuanga na Fuliza aje?
Si nilikwambia hii namba si ndio hii unaona fuliza umekata.
Na si unge cancel, si unge cancel.
Na cancel aje na wewe ndio umetuma. Na cancel fuliza. Fuliza
Kumaanisha kuna chakula yenye nimekujia hapa lunch.
sijanunua. Sijanunua bado.
Hujanunua aje? Si ungeenda kwa duka basi nitume huko direct.
Si unitumie tu pesa.
Mbona unapenda kumissit pesa?
Sasa ni 500, 350 bob. Sasa unataka kusema huku ni
Hiyo 350 bob huoni vile nimesweat.
so hiyo ndo umelipwa, hiyo ndo pesa ulikuwa umelipwa.
You don't know. Nimelipwa gani na nimekulipwa bado sijalipwa. Kuna vitu mingi.
Si leo ni weekend yawa.
Mimi niko na program bwana. Niko na program.
Si leo ni na hujalipwa na
Nilikuwa nataka shati yangu ingine hapa niende nayo.
nipe hiyo jacket hapo wada, hiyo si jacket yangu. Hiyo jacket nipe na huku.
Lenza. Lenza. Kwani nani alikuwa hapa kwa nyumba tena?
Hakuna mtu alikuwa. Na mbona unanusa hivyo?
Kwani mimi sijui harufu ya mwanaume? Sijui harufu ya mwanaume.
Si nilipewa venye mvua tukitoka Nyoluoro huko.
Lenza, kwani nani alikuwa hapa kwa nyumba kama sika sina?
Hakuna mtu alikuwa kwa nyumba.
Na si hii ni jacket ya mwanaume ya kijana ya.
Hiyo jacket jana mvua ilikuwa inanyesha venye tulitoka Nyoluoro huko kwa Masi. Ndio pastor akanipea jacket yake nivae. Yawa. Na hii jacket ni waterproof. Water haikuwa ina si mbona
Na nikisema usitoke hapo uende nje na unadhani mimi ni fala. Kumbe umeenda kwa pastor kuombea injili ya ukweli. Yaani umeshaenda kwa pastor akakupatia mpaka jaketi yake ukuje nayo.
hakunipatia jacket yake nikuje nayo. Alinipea jacket nivae. Ya.
Hiyo ni tabia gani unafanya?
Sasa hizo ni nini unafikiria na mtu wa Mungu?
The big question tonight. Okay, kwani jacket hapa si kuna jacket ngapi hapa?
Sasa ningekimbia kwa mvua nikuje nichukue jacket.
Lazima ujifunike na nguo ya mwanaume.
Nikitoka hapa kukuwa na mvua.
Uwezi omba mavuli ni jaketi yake.
Mavuli nani alikuwa nayo? Na kuna mtu alikuwa na mavuli. Na yeye alishafika kwake na ndio akanipea jacket ni.
Yaani umefika mahali unaenda kwa pastor unavaa nguo zake.
Si kuenda kwa pasta.
Unajua ukivaa nguo ya mtu ni kama wewe ni mtu huyo.
Tulikuwa na Nyoluoro yawa kwa Masi. Si upigie Masi basi. Ya.
Yaani sijui, I don't know what I can say. Because hii ni jacket ya mwanaume na bibi hata unanuka mwanaume mwingine. Unaleta mwanaume wananuka hapa mbili aje? Unaleta harufu ya wanaume hapa mbili aje? This is not my smell. Wewe unaenda kila saa umeenda kwa pastor, mara umeenda kwa foreman, mara umeenda kwa wapi?
Mi si kuenda kwa pasta.
Kwani unadharau bwana yako aje?
Tulikuwa Mnyoluoro jana.
Nyoluoro, mbona hukuomba wanawake wengine kwa kanisa?
Wanawake hawakuwa nayo. Hakuna mtu alibeba jacket juu.
Huwezi niambia kwa hiyo Nyoluoro yote hakuna mtu ana jacket. Ni ya pastor ndio unapenda. Hizi ni excuse ati sasa ni una mimi huwezi nipima kila atienda na hii jacket useme ilikuwa na baridi. Mimi ningekusika tu hata usipokuja na jacket.
Ungenishika kaa nimefanya nini?
Unaenda kwa jacket sijui kama aliacha hapa ama ulichukua huko ya ukweli.
Sasa aliacha hapa aje na Nyoluoro ilikuwa kwa Masi. Hizo sasa ni
Wacha kuleta vitu za mwanaume kwa nyumba yangu. Tena unaweka kwa kitanda yangu.
si nilikuwa nataka nimrudishie yawa, ishakauka ama
Hiyo ujinga kidogo kidogo ati pastor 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 pastor.
Yaani wewe saa yote ni nduru nduru. Sasa unafikiria nini na mtumishi wa Mungu?
Hakuna mambo na mtumizi,
Unafikiria nini na mtumishi wa Mungu shwali?
atakutumikia mabibi za watu. Kunanga mtumishi wa Mungu siku hizi hapa. Hata we ni mtumishi wa Mungu.
Mi si mtumishi wa Mungu, mi ni kondoo wa Mungu, mi ni kondoo wa Mungu.
Wengine si wanazikwa hapa wakitumikia nyuma ya watu. Hata kuwe mbuzi. Wangapi wamezikwa hapa pasta wakitumikia nyuma ya wanaume wenzao?
Pasta yetu anaogopa Mungu kweli kweli na hawezi fikiria hizo akili zako.
Hakuna mtu aogopi Mungu.
Hey.
Mimi nikiona kitu is going wrong way, I must stop. Kama sija stop haitakuwa mzuri. Unaenda kwa pasta kila saa. Hiyo freedom ya kuenda kwa pasta nimekupea ati uende kwa nini?
Si kuenda kwa pasta, tulikuwa kwa Masi Nyoluoro, kwa Masi.
Si ukae chini uombe. Masi pasta amefanya amepata nini kwa Masi?
Tukitoka hivi tumemaliza maombi, mvua ikaanza. Ndio pasta akaniambia nichukue jaketi yake juu mimi
Nyoluoro ya wanawake pasta anafanya nini? Nyoluoro si ni ya wanawake?
haikuwa chama, ilikuwa Nyoluoro. Si Nyoluoro pasta lazima kuwe aombe watu ya watu karamati ya Kinyango.
Pasta anafanya nini kwa wakitu ya wanawake? Anatafuta nini hapo? Si kitu anatafuta najua.
Kwani Nyoluoro ni Nyoluoro siku hizi ni kitu ya wanawake?
Ama I don't know. Kwani Nyoluoro watu wangapi, watu wagani huenda Nyoluoro? Si ni wanawake?
Nyoluoro.
Wacha kuniletea hiyo michezo yako wewe.
Ama we hujui vitu za neno za Mungu yawa.
Si mambo na neno, mtu akikwambia kitu unafaa ujue. Mimi mapasta wanafanya vitu hapa nje mbaya.
Hawafanyi na mimi.
Wanawake wengi wamenyang'anywa mabwana zao ati wa injili.
Hawafanyi na mimi. Mimi pasta afanyangi na mimi pasta yetu.
Hata pasta akikusaidia jacket, si uweke huko kwa kitu, unaweka kwa kitanda hapa ya.
Nilikuwa nataka ufike nimrudishie. Wacha hata nimrudishie.
That is una take my man right, my man right as a man in this house.
Sasa man right inaingiana.
Husband right. Mimi nimekuambia ukweli. Usichibebange vitu ovyo. Sasa hii unaweza pata hii kitu imewekwa kitu ikusike hapo.
Hakuna kitu imewekwa yawa.
Hiyo ni tactic. Anataka urudishe ndio uende mvua ikupate huko tena. Ati leo lala hapa. Jana ulipewa jacket, leo unataka ulale. Oh. Hiyo ni saikolojia yenye miwezi nini.
Yaani nadhani pasta yetu ako na kilio sherati kama yako.
Hakuna kitu kama pasita yetu.
Pasta yetu ni pure man of God.
Hakuna piwa.
Pure man of God.
Piwa yenye najua ni piwa water. Piwa water ya distill.
Ndio yeye pia ako na pure water.
Eh? Hizi michezo yenye mnaambiwa pastor yenu anajua Mungu, anajua Mungu, anajua Mungu. Kidogo kidogo umeshatolewa nguo. Anajua Mungu, anajua Mungu. Oh.
Pasta si ako na bibi yake yawa. Si pasta ni
Hakuna mambo ya bibi. Wacha kusema ati pastor yetu anajua, anajua. Kwani watu wengine wajui Mungu? Everybody knows God.
that one is an anointed man of God.
We are child.
Mwenye ana preach mbinguni kweli kweli, na akianza kuhubiri hata wewe unasikia Mungu.
Kwani Kanyari si ni anointed hapa? Mwenye alizikwa juzi na akifanya mapenzi na ndugu ya mwingine. Si ni anointed? Kwani pastor yako si anointed? Taki hiyo michezo yako. Hiyo mazoeano sipendi kabisa.
Mimi sijasema pasta yetu ni Kanyari.
Eh.
Mimi nimesema pasta yetu anapenda Mungu.
Believe in God by your own.
I believe in God.
Talk to God one on one. Mungu nifanyie hivi. Elevate my husband. Si hatunaamini huyu ndiye atanibe.
Hii nyumba hata ukiomba Mungu aelevate your husband, malaika akikuja na baraka, sinduru inafanya malaika anarudi tu.
Kwani Yesu alikuwa anaishi wapi?
Haezi fika.
Yesu alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaishi kwa nduru hii.
Talk to God direct. Wacha kupitia mtu ati ni mtu mwenye.
Angel Gabriel ameletwa, amepewa leo mnaenda kwa mansion. Akifika hapa mbio.
Unaamini mtu anategemea pesa ya sadaka lipe nayo nyumba? Hiyo ni kitu unaniambia ati amekupatia jacket. Jacket yenye pesa yenyu ndio imenunua. Hii jacket hata naweza kataa usirudishe juu pesa yangu ndio unapelekanga huko kama sadaka.
Pesa yako wewe unalipanga sadaka. Sadaka unatoanga, hata Nyoluoro ikikuja hapa si unatoa 5 bob.
Kwani 5 bob sio sadaka? Toa ki unacho unacho.
5 bob inaweza nunua hii jacket.
Toa ile unacho nayo.
We unanga, saa yote sadaka unanga.
Usiniletee hiyo michezo yako hiyo.
Ukiona mtu ametoa 50 unasikia unaumwa, unaumwa. Mbona
Wacha kuombaomba wanaume vitu. Sasa hii najua alikutumia fare ndio ukuje ati urudishe hii.
hakuna mtu alinitumia fare yawa.
Kesho kesho ati pastor nimenyezewa, wacha niwache hii nguo yangu ndogo hii, nisaidie na yako. Hivyo ndio mambo inaanza. Si mimi najua hizi tabia. Hii ni Nairobi. Hii ni Nairobi, stick to your husband. Whether poor or poorest.
Mimi kama singekuwa na stick to my husband, saa hii singekuwa hata hapa.
Eh? Ah, ungekuwa hapa aje, ungekuwa wapi?
Saa hii ningekuwa mbali wapi?
Ungekuwa unateseka ya kutosha. Ungekuwa unateseka.
Saa hii ningekuwa hata Runda.
Oh.
Ningekuwa hata Lavington.
Runda kufanya nini?
Saa hii ningekuwa hata Lavington.
Runda Lavington unaenda kufanya nini?
Haya.
Ama unaenda kutembea kutafuta kazi? Si uende uose hapa Eastleigh ndio karibu. Ningekuwa Runda. Wewe unajua watu wako Runda wewe ama mnasikianga tu Runda?
Sasa Runda, mimi nimeishi Runda miaka ngapi?
Ukifanya nini?
Nimeishi Runda miaka ngapi?
Ukifyeka, ukipaka rangi.
Unadhani Runda watu wanaenda tu ovyo ovyo ati ningekuwa Runda, ningekuwa Runda. Unadhani wanaume wa Runda bana wale wana
Wewe unajua wewe ni kama punishment yenye boda alinipea. Punishment juu mimi sikuwa nasikia anti yangu.
na kwani we ni baraka? We ni baraka.
Mi ni baraka kwako.
We ni baraka.
Mi ni baraka tele.
Wenda wewe.
Baraka tele.
Baraka kama we ni baraka basi baraka siku hizi zimebadilishwa. Kama we ndiyo baraka. Oh.
Mi ni baraka tele.
Labda ukuwe baraka hesitate. Mimi nakwambia ukweli, alafu unaleta una divert story ati Runda Runda nini nini. Kana huyo pastor naweza kuacha na huyo pastor wiki ngapi?
Na
Hakuna kitu mnaenda. Hata hiyo kazi ya kanisa kuna time ukauka, ukauka, eh.
pasta kuna bibi yawa.
Hiyo kanisa yenye unadhani ati unaona wameokota sadaka sadaka inakaukanga, nimekuambia. Na hii jacket nikipata hapa nitaichoma. Nijue kama huyo pastor ni Mungu. Nitaichoma ya ukweli. It's okay.
Yawa. Na si ukule ndo urudi.
Kula hiyo chakula yako yenye ulinunuliwa na pastor.